Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya kupendwa ya Abdulaziz Vlogs, channel ambayo ina uwezo kusogezea kwa ukaribu zaidi mambo yote ambayo yanaweza kutake headline na kutrendi hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ndugu mtazamaji, kwa video hii mambo ambayo nitakusogezea ni kwamba ni yale mambo yote ambayo yameweza kumake headline na kutrend na kuzungumziwa zaidi, kuchukua nafasi kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, yamejaa katika vichwa vya mashabiki wa pande mbili, nazungumzia Simba na Yanga. Moja ya mambo ambayo nitakuletea ni mambo matatu tu, na la kwanza tukianza na hili la mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Yanga kuendelea kucomplain kuhusiana na swala la Chama, lakini lingine nitakuletea hili la Mohamed Dewji kumaliza utata kuhusiana na mchezaji wao Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anazungumziwa sana katika kipindi hichi katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini lingine ni kuhusiana na Haji Sunday Manara. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakicomplain kwamba huenda Haji Sunday Manara akaondoka katika klabu ya Simba. Lakini lingine ni ile picha ya Haji Sunday Manara ikimuonesha na baadhi ya viongozi wa GSM wakiwa wanapata ubwabwa katika meza ya pamoja. Hilo swala watu wamekuwa wakiliongelea sana, lakini Haji Manara mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na hilo. Je, unataka kulisikia? Naomba bonyeze hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umejihakikishia kupata yote yatakayokuwa yakijiri. Sasa ndugu mtazamaji, naomba uniazime sikio lako, naomba uniazime au makini wako juu ya swala hili, ni kudadavulia zaidi juu ya hayo mambo ambayo nimekwisha kusummarize kabla ya kufika hapa. Tukianza na hili la mashabiki wa Yanga wakiendelea kucomplain hasa kuhusiana na mchezaji huyu Clatous Chota Chama, ikiwa ni mara baada ya Mohamed Dewji kulimaliza utata huo kwa kusema kwamba mchezaji huyo tayari wameshasaini naye miaka miwili na atatumikia katika klabu hiyo mpaka 2022. Lakini juzi kati hivi Young Africans walipokuwa wakicheza na African Lyon, mechi ambayo waliibuka kwa mabao 3-1, ikiwa mawili yalifungwa na moja likiwa lilifungwa la penalty lakini pia African Lyon walipata bao la faul ambalo lilipigwa vizuri mpaka kuingia nyavuni. Mmoja kati ya mashabiki kindakindaki aliweza kufunguka kwamba amemwandalia Clatous Chota Chama Subaru atakapofika katika klabu hiyo, kwani msimu ujao watakuwa naye.
Tuna shabiki mwenzetu anaitwa Angelo, ametoka Morogoro, ameleta gari. Ni gari kwa ajili ya Chama tu. Acha ile gari ambayo tuliweka kwenye dabi. Hii ni gari imetoka Morogoro imekuja Dar es Salaam kwa ajili ya Chama. Tumeambiwa Simba wamempokonya Chama gari yao. Kwa sisi tunaambia Chama hawezi kupata tabu wakati Yanga tupo. Na tunajua kabisa msimu ujao anakuja kutuhudumia sisi. Kwa hiyo lazima tutengenezee mazingira mazuri ili ajisikie yuko nyumbani. Tumemletea naye Subaru, lakini sio ile ambayo nyinyi mnaijua.
Bana, nadhani umeweza kumsikia mshabiki kindakindaki wa Young Africans, na hii ilikuwa ni ile siku ambayo Mohamed Dewji tayari alikuwa ameshafunguka kwamba Simba Sports Club imekwisha kusaini mkataba na Clatous Chota Chama, lakini tunaona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga bado wana mhemko kuhusiana na Chama kwenda katika klabu ya Yanga na wako tayari kwa lolote. Kama tunavyoona, huyu tayari ameweka Subaru Chama aje kulitembelea atakapojiunga na klabu hiyo, lakini kwa sasa haiwezekani. Je, una lipi la kuniambia? Niandike kupitia comment na mimi nitazipitia. Lakini ndugu mtazamaji, nikurudishe siku ya Novemba Jumapili tarehe 15, Mohamed Dewji alipokuwa katika press conference aliweza kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo. Hakuacha kuzungumzia swala la Chama, hakuacha kuzungumzia swala la Kagere, pia alizungumzia swala la Fraga kwamba watasajili replacement ya Fraga, kwani Fraga atakuwa na long term injury. Kwa hivyo kocha amependekeza wasajili wachezaji wengine ambao watakuwa ni kama replacements kwa Fraga. Ikumbukwe Simba Sports Club itaenda katika michuano ya mabingwa na hivyo wamepanga kufanya vizuri, lakini la Kagere pia alizungumzia watatoa update wiki ijayo kupitia Instagram page yao. Lakini kuhusiana na swala la Chama aliweza kumaliza utata kabisa na aliweza kufunguka Mohamed Dewji.
Kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo, lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize. Kwa nini nimeona post yake leo, anaambia Mo Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tumesha sign naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya kweli.
Ukweli ni kwamba Chama tumesaini naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo.
Nadhani umeweza kumsikia boss wa Simba Mohamed Dewji ameweza kusema kwamba Simba wamejipanga, hawezi kufanya kitu ambacho baadaye watakuja kureact. Sasa swala la Chama nadhani limeishia hapo, turudi kwa swala la Haji Sunday Manara. Lakini pia kama unatazama video hii na hujasubscribe, nikukumbushe tena uendelee kubonyeza button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata yote ambayo yatakuwa yakijiri. Sasa turudi kwa Haji Sunday Manara. Nikurudishe tena katika press conference iliyofanyika Jumapili tarehe 15 Novemba mwezi huu, Mohamed Dewji alipoita waandishi wa habari, moja kati ya waandishi wa habari ambaye kutokea ni Azam TV, mwanadada mwanamama aliweza kuuliza kuhusiana na idara ya mawasiliano ya klabu hiyo Simba Sports Club kutokuwa na ushirikiano katika chombo hicho cha habari, hivyo kupelekea kuwa na taswira kama vile wanaibeba Young Africans, lakini yote hayo yanatokana na chombo hicho kutokuwa na ushirikiano mkubwa na taasisi ya habari ya Simba Sports Club. Lakini alipoulizwa hilo, Mohamed Dewji aliweza kujibu kwamba wana mgogoro katika section hiyo, lakini watalishughulikia hilo hilo ni swala la ndani ya klabu na watalitatua, na aliweza kumwachia swala hilo ambaye COO Barbara Gonzalez kwamba atalishughulikia. Lakini swala hilo sasa liliweza kuzua utata na wengine wakiendelea kucomplain kwamba huenda Haji Sunday Manara akaondoka katika klabu hiyo, lakini Haji Sunday Manara hakulifumbia hilo macho. Baadaye katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwajibu mashabiki kama ifuatavyo: bila kusahau na lile kubwa la Haji Manara kufukuzwa Simba kwa mwezi, kwa mujibu wao na baadhi ya wachambuzi wao, wanafukuzwa mara tatu. Huwa najiuliza why wanaomba nifukuzwe Simba na nina nini mie? Na kwa nini wana Simba wenyewe hawajawahi kuomba hilo litokee isipokuwa wao na visokoro kunyo vyao? Lakini katika posti ambayo alikuwa ameweka ni picha yenye maneno ambayo alikuwa anasomeka kwamba Chama anakuja Yanga, Kanda anakuja Yanga, Shibobu anakuja Yanga, Morrison mchezaji halali wa Yanga, Miquissone hajarudi, Miquissone harudi tena Simba, Wawa harudi tena Simba, Fraga kuomba kuondoka Simba, Kagere kupigana na kocha, Mugalu harudi tena Simba. Tunaona kwamba katika posti hii aliweza kuhusisha yale yote ambayo yalikuwa yakiongelewa na baadhi ya mashabiki, hajulikani kwamba ni mashabiki wa Simba au ni wa Yanga, lakini kwa mtazamo unavyoonekana ni mashabiki wa Yanga. Tuachane na hilo, tukirudi katika lile la kusema kwamba Haji Sunday Manara huenda anashirikiana na viongozi wa Yanga mara baada ya ile picha kusambaa sana mitandaoni ikimuonesha Haji Sunday Manara yuko anapata chakula cha pamoja na baadhi ya viongozi wa GSM. Ile swala liweza kufungua kwamba ilikuwa ni kikao cha timu ya taifa, kwani yeye ni mkurugenzi wa bodi katika timu ya taifa na aliweza kufunguka hayo.
Kila siku na neno langu nasema hatuna taifa lingine unaweza tukakimbilia. Yaani unaweza ukajigawa katika baadhi ya mambo, lakini huwezi kujigawa katika Utanzania wako. Hakuna compromise katika issue ya national team. Ni kuisupport, na hili nalitegemea kutoka kwa washabiki wote bila kujali itikadi zao za kwenye vilabu. Simba, Yanga, Coast, Azam, Pamba zipo tu, lakini taifa letu linalotufanya tuwepo ni Tanzania, ndio mama na baba yetu. Kwa hiyo mimi nawasihi hizi itikadi zetu si nini tuziache, hazina maana. Tusiufanye mpira kama vile ni kitu cha vita hivi. Mpira uwe ni ubaki furaha tu. Hizi nilikuwa nacheka, kuna picha imesambazwa, niko na mwenyekiti na kula ubwabwa. Na kwanza wanaifix picha ya miaka mitatu nyuma wanaiweka sasa hivi. Sasa ilibidi mimi niiweke hivyo. Unaweza ukauliza kwa nini naisema hivi? Naisema hivi maana yake nini katibu? Tusiweke usimba na uyanga wetu kwamba utugawe mpaka kifika mahali hata tusile pamoja au national team tusishangilie pamoja.